Serikali za kaunti zimeonya kwamba iwapo hali haitabadilika nchini mambo yatakuwa mabaya zaidi, kwani serikali za kaunti zimeanza kushuhudia ongezeko kubwa zaidi la wagonjwa wa COVID. Mwenyekiti wa baraza la magavana Martin Wambora amesema aina mpya ya virusi hivyo inayojulikana kama Delta ndiyo inayoenea kwa kasi katika maeneo ya kaunti. Daniel Kariuki na taarifa zaidi.
Katika kipindi cha wiki kadhaa zilizopita, maambukizi ya COVID-19 yamekuwa yakiongezeka kila uchao. Kutokana na hali hiyo, baraza la magavana kwa niaba ya serikali za kaunti limechukua jukumu la kuangazia hii inayotia wasiwasi.
County governments are working closely with the national government, development partners, civil societies to mobilize resources to support the affected counties in order to scale up this intervention.
Kulingana na Wambora, Wizara ya Afya inastahili kuongeza vifaa vya kupima ugonjwa huu kwenye maabara na pia kushughulikia uhaba wa hewa safi ya oksijeni.
Counties have embarked on short-term interventions, including procurement of additional gases and liquid oxygen to match the increased demand, extension of piped outlets, and repair of non-functional oxygen generation plants. These measures will be complemented with the installation of additional plants.
Kaunti za Nairobi, Mombasa, Kiambu, Nakuru, Nyeri na Kilifi zimesemekana kuwa na maambukizi zaidi ikilinganishwa na kaunti zingine na maeneo yote nchini.
County governments are implementing social protection initiatives, which include cash transfers, supplementary feeding of vulnerable population, and 3, expanding water tracking to areas and institutions without water.
Na licha ya serikali za kaunti kulalama kuwa huenda hali ikakuwa mbaya zaidi iwapo Wakenya watakosa kufuatilia maagizo yaliyotolewa, Waziri wa Ugatuzi Eugene Wamalwa amesema kuwa kongamano lililokuwa limeandaliwa kuwepo wiki mbili zijazo itaendelea. Wamalwa ameshikilia kuwa masharti yote yaliyowekwa yatazingatiwa licha ya serikali kufutilia mbali mikutano yote iliyokuwa imepangwa. Na maambukizi yameendelea kuongezeka ambapo watu 1335 wameambukizwa katika saa 24 zilizopita. Walioaga dunia kufikia sasa ni 4025, huku asilimia ya maambukizi ikifikia asilimia 17.5. Daniel Kariuki, KTN News.